Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa madarasa yetu. Ni mimi hapa mwalimu wako Mtema. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuweka Earth Rod na nitawaelekezeni pia jinsi ya kuipima Earth Rod ili uweze kujua earth yako imekamilika au haijakamilika. Kama bado haujasubscribe, subscribe darasa la umeme ili uwe wa kwanza kupata video zote ambazo mimi nakuwekea. Twenzetu sasa tukaone. Mimi hapa leo nimeanza kuchimba hivi. Shimo sio kubwa sana, ni shimo la kawaida, lakini target yangu ni kukuelekeza wewe mwanafunzi wangu ambaye unapoteza muda wako kufuatilia darasa langu ili uweze kujua leo jinsi ya kuweka Earth Rod. Nimekuwa nikipokea request nyingi sana kutoka kwa baadhi ya wanafunzi wangu ambao wanahitaji niwaletee video hii, na leo kwa heshima na taadhima yenu na jinsi gani ninavyowajali, leo nimewaleteeni. Sawa? Hii ardhi ni ardhi ambayo haina unyevunyevu, sawa? Ni ardhi ngumu, mpaka unaona hapo nimechukua tindo na tindo hiyo kujaribu kugonga. Kuna ardhi nyingine ukiweka chepe tu lile unatoa mchanga vizuri, lakini unapokutana na ardhi kama hii hapa, hakikisha kila siku unapoweka earth yako lazima uwe unamwagia maji, sawa? Maji yanatengeneza unyevunyevu katika earth, sawa? Manake ardhi ikiwa kavu sana, earth yako haitakuwa nzuri. Yaani unaweza ukaweka kwa mara ya kwanza ikafanya kazi wiki mbili, wiki tatu, earth ikawa imepotea, na katika nyumba hiyo mtakuwa mnapigwa na shoti na kadhalika. Hapa tutakuwa na hivi vitu ambavyo unaviona hapa. Huu ni vumbi la mkaa. Vumbi sio mkaa, wanaweka mkaa mkubwa, sawa? Hapa haitakiwi kuweka mkaa, ni vumbi lile la mkaa. Pia hii ni waya ya 2.5 earth wire ambayo imetoka moja kwa moja katika main switch. Lakini nikushauri tu, kama unafanya kazi wewe mwanafunzi wangu katika nyumba kubwa, make sure unaweka waya wa 4 mm, yani milimita 4, earth milimita 4. Mimi nimeweka hapa ili mradi niweze kuwaleteni nyinyi wanafunzi wangu darasa hili muweze kuelewa, lakini haimaanishi kwamba ukiweka 2.5 earth haitakubali, earth itakubali kama kawaida. Hiki ni chuma changu ambacho chuma hiki ni copper original, sawa? Hii ni copper original. Kuna aina mbili za copper. Kuna copper ambayo imepakwa ina rangi ya copper lakini sio yenyewe. Ili kujua Earth Rod original, unatakiwa uchukue sumaku, utagongea katika earth yako hii nani, utagundisha katika chuma chako. Ukiona haigandi basi ujue chuma chako ni original, lakini ukiona imenasa basi chuma chako ni fake. Nitakuja kuwaelezeni hapo mbele athari za kuweka copper original na faida za kuweka chuma hiki hapa original. Mimi hapa nimegongea vizuri kama hivi unavyoona. Baada ya kugongea hivi, nitakuja kufanya connection yangu ambayo itakuwa ni hiyo hapo, waya wangu ambao nimeleta hapo, and then nitachukua mchanganyiko wangu ambao hapa leo sitakuwa na chumvi, nitakuwa tu na vumbi la mkaa, lakini ili earth ikamilike vizuri lazima uweke chumvi na mkaa, sawa? Hiyo hapo ni earth yangu tayari nimeshaiweka hapo. Narudia tena, sitakuwa na chumvi kwa sababu leo nimewaleteni darasa hili, uchumi umeyumba kidogo ndio maana nimekosa chumvi, lakini wewe unatakiwa ufanye hivi: chukua chumvi ya mawe pamoja na mvumbi la mkaa, uchanganye nusu nusu, sawa? Kama utaanza kuweka mkaa basi ufate chumvi, alafu tena vumbi la mkaa, alafu chumvi. Sio unaweka mkaa wote alafu chumvi inakuja juu. No, unatakiwa umixi, unaweka nusu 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 mpaka unamaliza. Unaweza kunipigia kwa namba zangu ambazo ziko hapo chini, mimi mwalimu wako Mtema, kwa kazi yoyote ambayo unahitaji. Pia kama bado hujajiunga na darasa langu, nitafute, nitakuunga Katika darasa la umeme kwa gharama nafuu. Twenzetu sasa hapa. Hapa tayari nimeweka bomba yangu ambayo imetoka kule ndani kwenye main switch. Kwa hiyo hapa sasa nataka nifanye connection, yani niunge katika chuma changu waya wangu ambao umetoka kwenye main switch moja kwa moja. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Na waya inachunwa hivi kama ninavyochuna mimi hapa. Waya ndio inachunwa hivyo. Sawa. Kuna baadhi ya mafundi wanatumia takriban dakika 2 eti kuchuna waya. Unatakiwa uwe very fast katika kufanya kazi ya umeme. Sawa. Fundi yoyote mzuri lazima afanye kazi haraka. Sawa. Kwa hakikisha kwenye lengo dogo la kuchuna waya unatumia sekunde chache tu. Sio unakaa mwaka mzima we unahangaika kuchuna tu waya. Sawa? Waya inachunwa hivyo. Okay? Hapa nitairoll, nitaizungusha katika thread zangu hizo ambazo zipo katika Earth Rod kama unavyoona wewe mwanafunzi wangu. Baada ya hapa kitakuja kichuma fulani hivi ambacho nitawaekeeni mtakiona, ambacho kitakuja kuibana hiyo kopa ya waya ambayo imetoka katika main switch yangu. Sawa? Okay, hapa tayari nikwambie tu mwanafunzi wangu kitu ambacho ukijui. Earth Rod ni muhimu sana katika nyumba. Sawa? Inasaidia vitu vingi sana, inasaidia short katika mafriji, katika sabufa, katika pasi za umeme. Sawa? Ukiwa na earth ambayo imekamilika vizuri, kama utafanya kama nitakavyokuelekeza mimi hapa, basi earth yako itakuwa vizuri. Hayo matatizo utayasikia kwa jirani. Fundi mzuri lazima ufanye kazi vizuri ili uweze kujitengezea jina na upate kazi kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo make sure unafanya kazi vizuri. Hiki ni kichuma ambacho chenyewe pia ni kopa. Sawa? Hii ni kopa. Unatakiwa uje ukibanie hapo kama napobana mimi hapa. Baada ya kubana hapa vizuri, hii screw inategemea wewe F yako ni ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo uta adjust the way vile unavyohitaji wewe. Sawa? Kwa hiyo hapa mimi nimekaza na kaza vizuri na ibana ile waya ile ambayo nimeizungushia ili mradi isiweze kucheza, isiweze kutoka toka. Na pia sasa baada ya kubana hapa, ili uweze kutesti F yako kama iko vizuri kabisa, nisikilize kwa makini mwanafunzi wangu. Chukua kipande cha waya cha single, kama ni F yako kama hiyo moja, unga hapa hapa, umeona kwenye hii screw, katika hii screw hii ambayo nimeishika hapa mkono wangu wa kulia, hii hapa. Ngoja nikuelekeze, zungushia. Yani unatakiwa ukishapata ile waya yako, zungushia hapa, zungusha zungusha, sawa, zungusha vizuri, alafu ibane hapo vizuri, zungusha vizuri, alafu changanya mchanganyiko wako wa chumvi pamoja na hilo vumbi la mkaa, hiyo waya itokee kwa juu, sawa. Kwa sababu mimi hapa nimechimba shimo, earth itakuwa chini sana hiki chuma. Kwa hiyo ukishachanganya hivi kama ninavyoweka mimi ili vumbi la mkaa, kama hapa nimeweka mara ya kwanza, unatakiwa uweke tena chumvi, sawa. Weka chumvi, alafu unaweka tena vumbi la mkaa. Nimekwambia unatakiwa uweke nusu nusu, sio yote, sawa. Unaweka tena, yani hapo umesha, baada ya kuweka hivi, chukua tena mkaa nani chumvi weka. Baada ya hapo unaweka tena vumbi la mkaa hivyo. Mimi sina chumvi leo, nimewaleteni hili darasa, najua mtaelewa, wanafunzi wangu na wakubali sana, niwaelewa. Kwa hiyo baada ya kumaliza hivi vyote, sawa, chumvi manake hapo ndani ipo, vumbi la mkaa lipo, sawa. Unaweka waya wako vizuri. Kile chuma umekiona kinachoonekana hapa ninachokigonga hiki chuma, hiki chuma waya wako ambao nimekwambia uunge pembeni ili uitest F yako kama ni nzuri, itatoka kwa juu. Nitawaelekezeni. Haya ni maji ambayo unatakiwa uweke maji mengi sana ili kutengeneza unyevunyevu. Tumeelewana? Ukishatengeneza unyevunyevu, earth ndio inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hapa sasa ile waya wako ambao nimekuambia utaitolea kwa juu, sawa, ndio utakuja kufunga katika holder, itakuwa ni kama neutral, sawa. Na baada ya kufunga katika holder, utatafuta waya wenye umeme. Kama sehemu ambayo uliko kuna umeme, utatafuta waya yenye umeme, Alafu utafunga katika holder. Kama unakumbuka katika holder kuna sehemu mbili, sawa? Yani sehemu ya kuweka live pamoja na neutral. Kwa hiyo utaichukua holder yako, utafunga vizuri waya wenye moto utaingia hapo, sawa? Alafu neutral unaipata wapi? Ndo ile waya ambayo nimekwambia uiunge kutoka kwenye earth pale, sawa? Utakuja kufunga katika holder. Sijui tumeelewana mwanafunzi wangu. Neutral ya hiyo holder utaipata kwenye hiyo chuma cha earth ambacho umeweka. Nikwambie tu Earth Rod ili iwe kamilike unafanya hivyo. Lakini ukisikia neutral, nikwambie mwanafunzi wangu, leo hii ufumbue akili yako. Neutral inatengenezwa na wewe. Neutral inatengenezwaje? Ndo hivyo kama nilivyokuelekeza. Itategemea wewe unataka kutumia kama neutral au unataka kutumia kama earth. Sawa? Kwa hiyo ili kutesti neutral yako au earth yako iko vizuri, ndo unatakiwa utoe hapo kipande cha waya, unakuja kufunga kwenye holder. Sawa? Baada ya kufunga kwenye holder, utachukua, narudia tena, utachukua waya wenye umeme utafunga katika holder, manake zitakuwa kwenye holder. Live na neutral ishapatikana. Live ndo itatoka, utajua wewe utaitoa sehemu gani, kama ni kwa jirani, kama katika nyumba hiyo hiyo ina umeme alafu earth ni mbovu, utaleta hapo phase, alafu tafuta balbu, ukiweka hapo katika hiyo holder itawaka sekunde mbili, itawaka sekunde mbili pap pap, itazima. Ikishazima ujue earth yako iko vizuri au shimo lako la neutral liko vizuri. Tumeelewana sijui wanafunzi wangu? Kwa hiyo baada ya hapo, na kama umeona haijafanya kazi, haijakubali kuwaka, chimbua shimo lako, angalia sehemu gani ambako umekosea. Lakini kama utafanya kama nilivyokuelekeza mimi, haiwezi kutokea kitu kama hicho eti ikakataa. Sawa. Endelea kusubscribe Darasa la Umeme, na pia kama bado hujajiunga katika grupu langu la WhatsApp ni cheki, nitakuunga katika darasa langu la umeme. Utajua vitu vingi sana vinavyohusiana na umeme, umeme ni nini, alama za umeme, kwa sababu fundi kama fundi lazima uweze kujua kila kitu kinachohusiana na umeme. Asante sana, ni mimi mwalimu wako Mtema. Ni follow Instagram Darasa la Umeme. Thank you so much. Thank you for your time. Good day, good day, good day. Enjoy your day.